Nazungumzia kikosi cha Tanzania Polisi Zanzibar.
Kikosi kiko vizuri, kikosi kiko vizuri na kikubwa pia ambacho tumewapa motisha wachezaji wetu ni kwamba yule atakayeonyesha uwezo mkubwa ndiye atakayeendelea na kikosi chetu inshallah tutakapoingia ligi kuu. Kwa hiyo kikosi kina ari sana kwa sababu kila mmoja anataka ashiriki ligi kuu. Kila mmoja anataka ashiriki ligi kuu.
Ni dirisha dogo sasa kwenye eneo ama maboresho ambayo kikosi inakwenda kukifanya. Kuna maboresho gani mpaka hivi sasa? Tupe exclusive Shabani.
Maboresho tutafanya kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza kubwa ambalo tutalifanya ambalo tayari tumefanya ni kwenye striking force, eneo la ushambuliaji. Lilikuwa ni si kama tulivyo plan, kwa maana kulingana na ripoti ya benchi la ufundi kulikuwa kunahitajika marekebisho. Kwa hiyo tumeongeza nguvu. Lakini tulikuwa tuna beki, tulikuwa tuna shida na beki wa upande wa kulia, nako tunapofanyia marekebisho. Kikosi chetu tutakifanyia marekebisho striking force, lakini na defending force.
Kwenye maboresho hayo labda mnatamani kuongeza wachezaji wa ndani ama wa nje ya nchi, na mpaka sasa taratibu zipoje Shabani?
Tunao namba kubwa ya maeneo au ya watu ambao tayari benchi letu la ufundi limeshawasilisha. Wapo wa kigeni wachezaji kutoka nchi za nje, lakini pia wapo wachezaji kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuwaachia wataalamu wetu, kwa maana benchi la ufundi liweze kufanya kazi yao ipasavyo, ili mradi sisi tunasonga mbele na tunafanya vizuri katika ligi yetu.
Hongereni sana Shabani, lakini pia mnadhamini ligi kuu Zanzibar mkitoa mchezaji bora, labda kwenye ambacho mnakifanya hivi sasa msimu huu tayari tunaenda dirisha dogo, labda kuna maboresho yoyote katika namna ambavyo mnatoa mchezaji bora?
Naam, kuna maboresho, tunasubiri huu mkutano wa kesho wa ZFF umalizike, lakini na sisi tutakuwa na kikao chetu ndani kuona ni kwa jinsi gani tunaboresha zaidi kwenye eneo la hamasa wa wachezaji wa Zanzibar, kwa sababu lengo kubwa letu ni hamasa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatoa hamasa kwa wachezaji na kuifanya ligi ipendeze na kuwafanya wachezaji wafurahike.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na kikao kingine cha ndani baina ya sisi City Institute of Health na ZFF kuangalia ni sehemu gani tuboreshe ili ligi iwe na hamasa zaidi baada ya mapumziko ya kupisha shamra shamra ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Nadhani mchango wenu kwenye ligi ya Zanzibar umeboost chochote kitu mpaka hivi sasa Shabani?
Ni sana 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 sababu tunaona kama nilivyosema awali, sisi hatutoi medani, sisi tunatoa fedha. Sasa unajua nguvu ya fedha tu ilivyo. Kila mchezaji anaamini akipata chochote pale baada ya mpira kumalizika kinakuwa ni msaada mkubwa kwake kwa maisha yalivyo ya hivi sasa. Lakini ukipewa medani huwezi kwenda kuiuza, unaenda kuiweka kabatini. Ni kweli utakuwa ukizifurahia, lakini kwa hali kwa maisha yalivyobadilika, mara nyingi inakuwa haina kazi kubwa zaidi ya wewe mwenyewe au na wewe kutokufurahia kwa sababu huioni mara kwa mara. Lakini fedha zina implication kubwa sana kwenye matumizi ya kila siku. Kwa hiyo naamini kabisa kuna kitu tumeongeza kwenye mpira wa Zanzibar kwa jinsi ninavyoona wachezaji wanapokuwa na ari, ile discipline ya kuhakikisha kwamba anaondoka na kile kipesa cha pesa kinachotangazwa baada ya mpira kumalizika. Kwa hiyo tumeongeza jambo kwenye mpira wa Zanzibar.
Labani tutakutafuta labda utuambie maadhimio na kikao kilikwendaje hapo kesho.
Karibu sana, tutakuwa pamoja, hakuna shida. Tusubiri kesho panapo majaliwa.